Na maafisa wa afya wa nyanjani pamoja na wakunga katika kaunti ya Busia wanasikitika kwamba changamoto za usafiri zimechangia pakubwa akina mama wajawazito kujifungulia nyumbani. Wanawake wengi wajawazito katika kaunti ya Busia hutafuta huduma za wakunga wakiamini kwamba huduma hizo zikiwemo kukandwa hurahisisha safari yao ya ujauzito, huku wakunga katika eneo hilo wakichukua jukumu la kuwapeleka wanawake hao hospitalini na kuwasajili.
Machio katika boma la Redempta Mangeni, mkunga mwenye ujuzi wa zaidi ya miaka 25. Tunakutana naye akimhudumia mwanamke mjamzito mchanga aliyeraukia hapa. Anaangalia afya ya mama na vilevile kujua jinsi mtoto alivyokaa tumboni mwa mamake kwa kumkanda. Redempta anasema kuwa mara nyingi anajitwika jukumu la kutafuta huduma za usafiri kwa wanawake wanaofika kwake wakiwa wamelemewa na wamekaribia siku ya kujifungua. Anasema kuwa anawasafirisha katika hospitali iliyoko karibu ya Alupe baada ya kupata mafunzo ya umuhimu wao kuhakikisha kuwa wanawake wajawazito wanajifungulia hospitalini.
Sina vile kutembea, inatakana wanipeko baskili au wanipe tu pikipiki yenye itakuwa inafanya hiyo kazi na mimi.
Hali ni sawia na hii katika boma la mkunga mwenza Elizabeth Akumu. Anapokea simu muda mfupi baada yetu kuwasili hapa kutoka kwa mwanamke mjamzito aliyelemewa na anayehitaji huduma za dharura.
Wakijifungulia kwa mikono zetu na kukosa vile tunaweza tembea, kama ni usiku hakuna vile tutatembea.
Wakunga hawa wamesikitika kuwa mahitaji yao ni mengi katika shughuli hizo, wakiitaka serikali kuwakumbuka na kuwapiga jeki kwa kuwanunulia vifaa vinavyohitajika katika shughuli hiyo, mbali na kuwapa pikipiki za kuhudumia akina mama.
Sana sana challenge tunaona kwetu hapa Asopoteti hapa, sisi kama wakunga tuna vitu mingi tunakosa upande hatupata, sasa hatupati mshahara, tutapata pesa hakuna.
Anet Kotkot ni mkunga mchanga aliyejifunza kazi hii kutoka kwa nyanyake. Anasema kuwa wakati mwingine inawalazimu kujitolea na kuwapa wanawake nauli ya kufika hospitalini, huku wakati mwingine wakilazimika kutembea na wajawazito zaidi ya kilomita 3 hadi hospitalini, hali hiyo ikiwaweka hatarini.
Usiku mvua imenyesha, hakuna pikipiki.
Anet kadhalika anasema kuwa wanahatarisha maisha yao katika kazi hiyo ya kujitolea wanapowahudumia wanawake walio na virusi vya HIV ambao huhofia kuhudhuria kliniki, wakitaka kuhusishwa katika mafunzo ya mara kwa mara ya jinsi ya kujilinda. Shughuli hizo za ukunga zimeshabikiwa na wakazi hapa, wakisema kuwa wameokoa maisha ya wajawazito wengi.
Mimi niko na watoto wanane, na watoto wanane wote nimepitia kwa mkunga. Serikali iwashike mkono sababu wanatufanyia kazi mzuri.
Nashukuru sana kwa kuwa na mama kama huyu mkunga ambaye anatuelimisha, anatusaidia wakati una shida, unapata, anaturefer tunaenda Alupe Hospital.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera kushabikia huduma za kujitolea za maafisa wa afya nyanjani, akisisitiza umuhimu wao kupata malipo. Wakunga hawa sasa wameitaka serikali kushughulikia matakwa yao kama alivyoyataja ili kuwawezesha kuendeleza kazi yao kwa urahisi. Ni hayo tu kutoka hapa katika kijiji cha Angorom, kaunti ya Busia. Langu jina ni Jane Cherotich.